Naomba mnisamehe, lakini Wakenya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisamehe kama nitawakosea. Nani anampenda Rais Ruto? Hakuna. Hiyo ambao umeinua mkono, kuna 3/4 ya uongo, si ndio ndugu yangu? Most of us, most people don't love him, si ndio? Lakini you are there wakati wa Kibaki, kulikuwa na Anglo Leasing.
Yes. Yes.
You are there wakati wa Uhuru, kulikuwa na scandals.
Uhuru. Yes. Yes.
You are here wakati wa Ruto.
Yes.
Tell me any money lost ambao ameiba, saja, taja. Ama mtu yeyote wa government yake ametajwa ameiba, niambie moja.
Not yet.
Not yet. But every person say we don't want him. And this is the third year in leadership. Hakuna pesa unaweza kusema ameiba. But people say corruption, corruption. Nobody can mention anything. Ni kweli?
That's true. Yeah, sure.
Hiyo ndio maana nasema munisamehe kwanza. Lakini hata sio wewe, nitajie wewe. Umesikia ameiba kitu? Kuna cabinet secretary wake ameiba kitu. But you don't want him. So it means maybe you want a corrupt person. Ni kweli?
That's true. Yeah, sure.
Hiyo ndio maana nasema munisamehe kwanza. Lakini hata sio what you want. Maybe we are wrong. Naomba mnisamehe tena nikisema hivi. Sawa ndugu yangu. Lakini mnanisamehe nikisema hivi. Sawa. Bei ya mafuta imepanda juzi na shilingi 7. Si ndio? Mafuta ambayo tunatumia bei yake sio ile bei alipata. Unga sio ile bei alipata. Mbolea sio ile bei alipata. Stima sio ile bei alipata, si ndio? But we don't want this man. Why? We don't know. Kiwango kwamba akipeleka sadaka kanisani, we don't want. Mtu anaelewa something there. Si ndio? Mimi sijasema umpende, sawa? Lakini this is just open question. Corruption, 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 si ndio? Where? Wapi? Taja tu moja tu. Huh? So you may hate someone for a reason you don't know. You may love somebody for a reason you don't know. Huh?
Amechafuliwa.
Uchafu umetoka wapi? I don't mean I'm his supporter. Mimi open question. Si tuna discuss tu. Si ndio? Unaona hiyo point vile inakaa? Kiwa kwamba unabaki unajiuliza, na kweli pastor unauliza swali gani? Hiyo imetoka wapi? Nikuulize swali. Si wewe unatoa sadaka, si ndio? Saa zingine huwa mnasema pastor nilitoa number 7, si ndio? Nilitoa number 12, si ndio? Huwa nakurudishia. Kwa nini yeye akisema alitoa 10 million ama ile ilikuwa ni 20? Wewe unataka kuniambia kweli Rais Ruto ana milioni 20 akitoa ameiba? See, he is worth billions. So why do you tell mrudishieni? Hayo ndio maswali niliwauliza 2022 kabla mjapiga kura. And I was marked as the prophet of doom. Niliwauliza Uhuru amewakosea nini? Mnakumbuka? Na nikamwambia nyinyi mnaomkataa Uhuru mtamtamani. Unakumbuka hiyo kitu iko hapo kwa YouTube, si ndio?
Na saa hii akiongea tu, yes, hamkumbuki mlisema nenda Gatundu. Wakosea nini? Mnakumbuka? Na hauna mahali pa kusema Rais Ruto ameiba mbuzi wa mtu. Hauna, tangia awe rais, si ndio? But humtaki. Yule atakayeingia mkimtoa, mtampenda? Mungu alijua kwamba mlimkataa Mzee Kenyatta, mlimkataa Moi, mkamkataa Kibaki, mkamkataa Uhuru, mnamkataa Ruto, wekeni mwingine mtamkataa tu. Hii yangu mtaweka kwa TikTok na mtanishambulia. Ni ukweli na itawauma, ndiyo maana mtanishambulia. Mzee Kenyatta atakuwa mbaya, Moi awe mbaya, Kibaki awe mbaya, mpaka nchi ikachomeka. Uhuru awe mbaya, Ruto awe mbaya. Yaani hii Kenya haijawahi zaa kiongozi, nyinyi ndio viongozi, sio wao. Na sasa hivi mnatafuta mwingine, si ndio? Na yule ambaye anasema huyo ni mbaya, toa, wacha niingie, naye hajui kwamba hao watu wote wamekaangwa kwa hii mafuta, na hii mafuta iko ndani ya moto, inasubiri tu mtu wa kuingia kwa frying pan. So you may love somebody for no apparent reason. You may hate somebody for a reason you don't know. I told you, let us argue soberly. Let us not be carried away by politics. Let us argue soberly. Si ndio? 2022 nikasema, Mheshimiwa Ruto, hawa watu wanakuimba sababu napeana sadaka kwao. Siku ile hautafanya kile wanachotaka. Unakumbuka? Watakukujia. Because you don't do what they want. You want to do what should be done. And they don't want what should be done. Sahi wale ambao wanaongoza kwa kumkataa ni ile ile kanisa. Nikuulize swali. Wakati alikuwa deputy, si alikuwa anatoanga sadaka? Na waliokuwa upinzani wakasema ni pesa za uizi, si ndio? Nyinyi kanisa si mlipokea hizo pesa? Alipokuwa deputy, si mlipokea? Kwa hivyo hazikuwa za uizi. Sasa hii ndio mmeamuka ni za uizi.
Yes.
Lazima mtu mwingine afanyiwe deliverance ambao ni wewe sasa. Wakati alikuwa deputy mlipokea hizo sadaka, si ndio? Si alikuwa anakuja kwenye mikutano yenu, kwenye makanisa yenu, alikuwa anatoa. Alikuwa anatoa. Wa upinzani walikuwa wanasema ni za uizi. Nyinyi Wakristo mlisema ni takatifu. Tangu lini zimekuwa za uizi sasa? Wewe muulize bishop wako akiwa anakataa sadaka ya rais. Mimi hajaniletea sadaka. Muulize. Wakati ule alikuwa analeta sadaka kanisani kwako akiwa deputy, si ulipokea? Ilikuwa takatifu. Leo ni za uizi. Ameiba wapi kwa hii miaka miwili mitatu? Mimi sijasema na Mungu, si tunaongea tu. Bishop wako akikuelezea ameiba mahali fulani na amejustify, kataa. Lakini kama ni hii kelele, mwambie bishop, wacha kuwa kigeugeu. Ulichukuanga sadaka ya huyu mtu 2022, endelea kuchukua 2025. Wacha kubadilika bana. Ama kuna kitu umemuomba hajafanya. Nobody is ready to talk about this, but this is the truth. It hurts. I'm not a politician. I just ask you questions. Pale ambapo nimekosea, nimewaambia mnisamehe. Najua saa hii mko na hasira ambao hamjui mahali imetoka. Na umekasirika tu. Mimi simtaki. Mimi simtaki.
Kwa nini? Mimi simtaki mimi. Kwa nini? Ni sawa na mtu ambaye ako kwa ndoa na mke wake, unamuuliza anakuambia, mimi sitaki huyo mwanamke. Amekosea nini? Chukua kama unataka. Amekosea nini? Kwani nimekuuliza namtaka wewe? Lakini kumbuka, wanawake hawafanani na wanaume hawafanani roho. Siku moja utakuja kuchukua mwingine, utamlilia. Imagine eti saa hii Mkenya anasema analilia Uhuru Kenyatta. Hii si unadanganya? Si ni kweli? Unasema no, si kwamba wako pamoja. Wako pamoja. Si mlimkataa huyu mtu? Niendelee kuwasaidia. Lakini juzi Rais Ruto ameungana na Raila, si ndio? Mkamchukia Raila amewasaliti, si ndio? Raila mtetezi wa wanyonge ametusaliti. Na yule ambaye anasema Raila amemsaliti hakumpigia kura, alipigia Ruto. Kwa hivyo ulimpigia Ruto ili Raila awe rais wa upinzani. Ulimpigia Raila? Kama ulikuwa unaona ni mzuri, si ungempigia? Na kama ni mtetezi wa wanyonge, si umwache aende huko akutetee huko? Yaani unachukia mtu for a reason you don't know, and you are complaining for a reason you don't know. Nobody talks about what was. People talk about stories. I'm not a politician. Nimewafungua tu macho. So unaweza chukia mtu kwa sababu mimi nimewauliza swali moja tu wa Kristo. Sawa? Na swali moja ni hili. 2021, 2022, the current president was the deputy president. He came to your churches and he gave offerings. Si ndio? Na ziliwekwa kwenye televisheni na mlipokea. Na wakati huo wapinzani wake walikuwa wanamuita mwizi, ameiba. Nyinyi wachungaji mulipokea sadaka mkisema ni safi. Nani amewafungua macho wakati huo ambapo ako rais ndio mseme ni chafu? Kwa hivyo wakati ule mlikuwa vipofu, saa hii ndio mmejua ameiba. Na ikiwa yeye alijijua na nyinyi mmemjua leo, nani kipofu kati ya rais na wachungaji? Waliopokea wakiwa hawajui, saa hii ndio wameamuka. Yaani huyo Yesu alikuwa haoni wakati huo, saa hii ndio Yesu anaona. Najua watu wamekasirika huko YouTube na TV. Tunajua amekupa kitu. Lakini be sober and just listen to what I'm asking you. Mlitaka unga bei yake ishuke, si ndio? Imeshuka. Kosa lake ni nini? Mlitaka kofi bei yake iwe nzuri. Ile bei ya wakati ule na wakati huu. Ha?
Yeye alitetea watu ya Kitale walikuwa wanalima, wanauza gunia 1500. Sasa akaenda akasema msiuze mahindi bei rahisi, akawapandisha, akaweka bei juu 5,000 5,000.
Kitale.
Sasa wakulima wakafurahi,
Ndio maana mnamchukia.
hakuna mwenye amechukia,
Mama, hata juzi mliimba Nyayo mpaka mkafungwa na Gabon.
wanampenda. Hapana, tunampenda.
Kweli tuongee tu. Mafuta haikuwa bei hii. Iko chini, si ndio? Ndio makosa yake. Hata kama mutanirushia mawe, mutanirushia mawe mkiwa mnajua niliwaambia ukweli, si ndio? Mbolea ilikuwa 6,500, sasa hii ni 2,500. Ndio makosa yake atoke.
Sasa hii tuko na sukari yetu, haitoki nje, tuko na sukari yetu, si ndio? Na ikiwa tuko na sukari yetu, inamaanisha production ya sukari ya hapa ndani inasaidia mkulima, si ndio? Maana production ya hapa ikiuawa, we import. Sasa hii tuko na sukari yetu, ndio dhambi yake hiyo, ndio makosa yake, hafai. Sasa hii tuko na mahindi ya kutosha, we don't import maize from Uganda, si ndio? Ni kweli, ndio makosa. Na unajua ni kwa nini tuko na mahindi? Tulikuwa na subsidized fertilizer, so production ikainuka. Muko na ngano mpaka mnatafuta soko, si ndio? Ndio makosa. Hakunituma niwaongeleshe, tunaongea tu, na nimejikuta tu ninawaongelesha. I'm not a politician. Nimesema tu ikiwa alitoa sadaka 2021 2022 mulipokea kanisani, na hao bishops hawajatoroka makanisa yao, wao ndio bishops saa hizi. Saa hii wanasema ni ya uizi, irudishwe. Bishop au kuona ni ya uizi, leo hii ndio ya uizi. Kuna mtu mmoja kipofu kati yetu ambaye saa zingine anaona hivi, ni ya uizi hiyo, iko safi. Nchi ni yenu, kura ni yenu, uamuzi ni wenu. Mimi nimewapa tu food for thought. Ha?
Katika serikali na wale wanafanya kazi katika companies wamekuwa slaves. They are not paid, they are paid peanuts.
Slave.
Hizo pesa ndio zinaitwa wizi, maana yote inakuwa kodi ya serikali. That's the reason why people are hating him.
Okay. We are not discussing politics, lakini nitakuuliza. Naona mzee amekasirika kweli, kodi, si ndio? Ha?
Pesa haifikii watu.
Haina neno baba, nitakujibu. Unafanya kwa serikali?
Hapana, nimezeeka.
Mimi natoa kodi. Amen. Si mimi natoa kodi. And I'm a church. Na natoa kodi. Me the church. We are not exempted. Mimi natoa kodi, natoa tax hata nikijenga. Sawa. Problem ni hii. Ikiwa kuna loopholes za kutosha za kutotoa kodi, we are okay, but we demand services. If we have enough loopholes za mimi nisitoe kodi na niendelee kuishi Kenya, I will demand services, but I don't pay tax. Baba, kwa muda mimi nilihitaji kutoa tax na sikujua. Government hii ikakuja hapa kwangu, wakaniambia ujenzi unahitaji hii tax, hii unahitaji hii tax, hii inahitaji. Iliniuma, but they were right for me to be taxed. Sababu ikiwa mimi sijakuwa taxed, si ndio? Hii barabara itajengwa na nini? Rais Uhuru hakuweka hizo tax, lakini kitambo atoke tulikuwa na madeni trilioni ngapi? Because there is no enough money for construction. We become beggars. Go to Germany. I went to Germany. Unajua bei ya stima ya Germany ni karibu mara tatu ya bei ya stima ya Kenya. Kuna mtu anajua hiyo? Yes. Unajua bei ya land ya Austria ni 1,000 times nilitaka kununua land huko kuliko ya hapa.
So the president did not want to give for you to give tax. So he had to borrow from China, President Uhuru. And he left you with what? Deni. Ikiwa mimi ninaambiwa nitoe tax, angalau tujenge nchi yetu, tusibaki na deni, ni makosa. I don't want to be taxed and I want resources. Itawezekana ndugu yangu? Na tumeishi miaka hiyo mingi ikiwa we can evade tax this way and that way. And I pay tax. Pesa nyingi. Nyingi siwezi nikakwambia. Nyingi sana. In terms of millions. Na wakija wanakuja. Hata ukiniuliza nitakupa karatasi inatoshana hivi. Tangu 2012 mpaka 2024 wanakwambia zilete. Kanisa lako imesajiliwa lini? 2012. Zilete. Ziko huko. They need their money. Na hiyo ndio itanisaidia tuwe na vitu vingi ambazo serikali iko na pesa. Serikali ikiwa na pesa, barabara zitakuwa safi, maji itapatikana, stima itapatikana bila kuchukua pesa kutoka China, na Amerika haitaturingia. Saa hii tunaambiwa USAID imefungwa, watu wanakuwa jobless. Ile ni tax ya Amerika. Rais Uhuru alituambia, kwa nini mnakasirika? Si mlipe tax, sababu ile ni tax ya watu wengine. Mnamwandikia Trump awape USAID pesa za Amerika na mko na nchi yenu, si mjenge. Rais Uhuru akauliza hivyo. We don't want that, but we want services. How can it happen? I'm not pro-government, we discuss. Okay? Baba, mimi ni kuonyesha tax ambao nalipa. Utasema Pastor Ezekiel, nenda uongee na huyo mtu.
I think watu wa Kenya hawakuwa wanazoea kutoa tax, ndio wanamkataa.
Ndio shida. Hata mimi sikuzoea kutoa tax. Ame preacher haja gani ni kudanganya. Lakini alipoingia nikaona KRA. Ezekiel, lete papers. Gani? Mpaka nikauliza, kwani rais amenitumania watu? Na wanakagua mpaka ile kidogo ile. Negotiate na wao vile utalipa hiyo deni. Kweli nikakaa chini, nilikasirika, nikakaa chini nikasema, okay. Lakini wewe ni pastor, kwa hivyo unaomba usilipe tax. Alafu utakuwa number 1 kupiga kelele kwamba unataka stima, unataka maji, unataka chochote, si ndio? Nikasema okay, ile kitu inanisaidia nilipe, nijisafishe. Sawa. Ni uchungu lakini ni haki. Kwa hivyo Pastor Ezekiel, hata na wewe haukulipa kwa wakati fulani, true, unalipa. Kwa hivyo wewe pia unaumia. Angalau niumie niwe na haki ya kumuuliza hii barabara sasa tengeneza. Sasa wengi wetu hatukuzoea hiyo. Number 2, watu wengi wamechukulia kwamba serikali ndio iko na kazi. Ukiwa employed na government ndio uko na kazi. The government huwa inatengeneza njia ya watu kufanya biashara na waajiri wengine. So ombi langu ni kwamba unajua tunatumia finance bill ya 2022, 2023, si ndio? Ya 2023, 2024 hatuna, si ndio? So lakini watu wameongezeka kwa hii Kenya, si ndio? Na watu wakiongezeka, we need more money kudeal na hao watu, si ni kweli baba? Na vitu vingi vimeongezeka, prices of some things and imeongezeka every year, si ni kweli? So the government is straining to adjust to take care of people ambao they have not planned for. Ni kweli? Ni kweli babangu?
Kweli.
The government is now straining For one full year to adjust. Lakini tungeelewana, tungeongea raia na serikali kwa amani pasipo vita, tungepatana mahali fulani tulee nchi yetu, si ndio?
Asante. Yes.
Waseme tunaongeza hii public debate, hatutaki hiyo, tufikie hapa. Then kama mtaki hiyo, we are only able to fund ABCD. This one will wait for another 5 years.
Yes.
Yes, sababu si mmeelewana, public debate. So the government pia itafute jinsi ambavyo wanaweza kuinvolve watu publicly on financial debates, ili mtu ajue na asipofanya hii atakaa njaa bila hii kwa muda fulani. Imagine ile mbolea ambao tunasema ni bei rahisi is a government subsidized fertilizer. Without subsidy 4,000 per bag utaongeza. So every bag ambayo inakuletea mahindi mazuri, every bag kuna 4,000 ya serikali. Yes, si ilikuwa 6,500. You know, people don't debate, don't talk. But the government mbolea ile nyingine ambao utapata kwa duka nyingine ambao si ya serikali ni 6,000 na ama 4,000 kama ni hivyo, si ndio? Lakini ile ambao unaona watu wanaipangia foleni ni ya government. So if mbolea ni 6,500 na government inapeana kwa 2,000, hata kama hutaki kunisikia, nisikie wewe. Na government ni 2,500, inamaanisha government iko na input or imesubsidize bei ya bag moja 4,000 ambao hautoi, mahindi ni yako tena uuze. Na ile tax ambao unataxiwa huenda haifiki 3,000. And for every mkulima akinunua bag moja 4,000 ni ya serikali. Kwa ile finance bill ambao tuliangusha. So tunatumia 2022 2023 finance bill to fund 4,000 per bag for a fertilizer. Huyo mtu ambaye ako uongozini si anateseka? And we say he should be out. We discuss. Unaona baba alipoongea mimi pia nikamwambia sawa, sababu ni kitu ambacho sikufundishwa na mtu. Mimi naona, si saa zingine na watch news. So saa zingine tukiwa tunapiga kelele, hamkujua kwamba per bag kuna 4,000 ya serikali? 4,000 ya serikali. One bag, not 10 bags, one bag. Na mtu mmoja anataka 200 bags or 50 bags. 50 times 4,000, pesa ngapi? Kuna mtu analaani hii topic yangu, Pastor Ezekiel mwingine aliniandikia, wewe fuatilia mambo ya kuhubiri, wachana hiyo mambo wewe. 50 times 4,000. This is 20, si ndio? Ukinunua 50 bags za fertilizer, serikali imekulipia 200,000 shillings. Tuko wakulima wangapi? Na ona vile wanapiga kelele kwa TV. Kwa hivyo huenda wakulima wa large scale farming, wakulima waine peke yake, hao watu wanatumia karibu 2 million ya serikali. Tuko wakulima wangapi? Ikiwa waine wameshatumia 2 million, kutabakia pesa za kudili na mambo ya kutengeneza. Leo sijui nitalala wapi. Leo nitashambuliwa mpaka Yesu arudi. Lakini baba, si umeelewa? Lakini
Haya, sawa. Ni sawa tu.
tunaweza tukaumizana kwa makosa ambao hatujui. Let us be sober, tusaidiane. Nchi hii ni yetu, hatuna mahali pengine pa kuenda, ni yetu. Pale kuna makosa tuseme, pale kuna makosa tuseme, na tupige kelele.
Na pia pale kuna mema na tuseme na tupige kelele. Hiyo unampa mtu haki yake. Ni sawa? La sivyo tunaweza tukaharibu nchi yetu mpaka ikawa ungovernable. Hauwezi. So mimi nitawaombea deliverance, alafu nitatamani Mungu a expose wewe na yeye, alafu you fuse. Sawa?
Thank you. Thank you. Thank you, Pastor.
I expose yeye na expose wewe, then you will love her more, she will love you more.
Yes. Yes. Thank you. Thank you, Pastor.
Thank you so much. Nini?
Enda nyumbani.
Unasema?
Naomba utuombee.
Nitawaombea. Ama unataka kwenda nyumbani? We nikisha kuombea we nenda tu. Kuna watu ukiwaambia waende nyumbani mtakosana.
Si sahi.
Ha?
Wakimaliza kanisa
Wewe tukimaliza utapata magari, we nenda, sisi hatuendi, tuko hapa. Unaota marehemu.
wakakuja kampangusa uso ukapita.
Nani anakupanguza? Nani
Niliota msichana ya ndugu yangu.